Bana, mambo vipi? Karibu kwenye taarifa zinazoihusu Manchester wakati huu. Manchester United inataka kuboresha mkataba wa kiungo wake Kobbie Mainoo. Mainoo amekuwa na msimu mzuri tangu alipojiunga na timu ya wakubwa akitokea academy na ameibuka kwa mchezaji wa mwezi Januari, mchezaji bora wa Manchester wa Januari. Kwa Manchester inataka kuboresha maslahi ya mchezaji huyu ambaye anafanya vizuri kwa sasa. Kobbie ana mkataba ambao unamuweka United mpaka 2027 na sasa anapokea kiasi cha pauni 10,000 kwa wiki ambayo ni karibia milioni 32 ya Kitanzania, lakini ikiwa karibu dola 12,630 kwa hela ya Kimarekani. Kwa hiyo Manchester dirisha la majira ya sama watakaa chini na Kobbie Mainoo ili kuweza kuboresha mkataba wa mchezaji huyu ambaye amekuwa na season nzuri sana hivi sasa. Lakini taarifa nyingine kuihusu Manchester ni kwamba bei ya tiketi za Manchester zitapanda. Ikumbukwe zilipanda mwaka 2023 ikiwa ni baada ya miaka 11, lakini tena zinapanda tena safari hii na zitapanda kwa 5%. Sababu kubwa inayotajwa ni kupanda kwa gharama za uendeshaji wa uwanja wa Old Trafford, lakini pia wanataka kupata kugenerate pesa ambayo itasaidia kuendesha uwanja wa Old Trafford na kufanya marekebisho mengine. Kwa hiyo tiketi ya msimu itapanda zaidi. Kwa sasa mfano tiketi ya msimu ya ile ya juu kabisa inauzwa kiasi cha paundi 950 ambayo ni zaidi ya milioni 3 ya Kitanzania, na mabadiliko haya sasa yataanza rasmi kwenye msimu wa 2024-25 ndipo ambapo rasmi bei za tiketi za Old Trafford au tiketi za Manchester zitakuwa zimepanda. Lakini tuangalie pia majeruhi wako ambao kuelekea mchezo dhidi ya West Ham. Majeruhi ambao wamekuwa muda mrefu ni Tyrell Malacia pamoja na Mason Mount, na kwa taarifa za klabu ni kwamba watakosa mchezo huo na bado kuna muda wa kuendelea kurecover licha ya kwamba wote wako katika hali nzuri, lakini bado hawajakuwa tayari kuanza kucheza michezo, wanaendelea na mazoezi ya kurecover zaidi. Kwa Tyrell Malacia pamoja na Mason Mount bado sio wachezaji ambao wanatarajiwa kwenye siku za karibuni ndani ya Manchester, lakini kwa maelezo yaliyopo ni kwamba watarejea kabla msimu kumalizika. Aaron Wan-Bissaka baada ya kukosa mchezo dhidi ya Newport pamoja na Wolverhampton Wanderers anatajwa atakuwa tayari. Amrabat ambaye mara mwisho alichezea Manchester mwezi Desemba, baadaye akawa yuko nje kisha akaenda kwenye michuano ya AFCON, naye inaelezwa pia yuko tayari kuitumikia Manchester kwa sasa baada ya kurejea kutoka kwenye michuano ya Kombe la Mataifa Afrika AFCON. Hizo ndo update za wakati huu kuihusu Manchester United. Chao.